Master Langai.
Pepele pepele.
Pepele master.
Kebana biso.
Mafuta ya nini hilo?
Futa ya Mwamposa hii. Hii futa ya Mwamposa. Hii hapa. Eza oyo.
Umelichapa usoni kabisa.
Kuelekea hii match. Msemaji alisema hii match tunakabidhi kwa viongozi ya Mungu.
Ndio.
Tukamwambia shehe mkuu ya mkoa wa Dar es Salaam tuombee.
Ndio. Ndio.
Tukatoka hapo tukamwambia mtumishi wa Mungu Burudosa Mwamposa tuombee, akatuombea. Mimi jana nilienda mwenye ibada yake nikachukua mafuta iliyoombewa na yeye. Anasema ukifika uwanjani we pakala tayari ishaombewa.
Dakika 90 yote.
Dakika 90 yote nimekula mafuta hii hapa masala ngaya.
Umekula mafuta.
Hii hapa ni hivi tu masala ngaya.
Sasa wewe unaoga apeti. Simba hiyo
Kebara biso.
Mafuta, mafuta, mafuta.
Wote wote mafuta upako.
Mafuta ya upako, mafuta ya upako.
Wana
Mafuta ya Mwamposa anapakwa hapa Benjamin Mkapa. Mafuta ya Mwamposa anapakwa hapa Benjamin Mkapa. Taratibu, taratibu.
sasa Waarabu wamelala dakika 40 ya machi pale.
Ndio.
Sasa waambieni hivi, hata nyasi za nje ni nzuri kwa kulala, wakule tulale.
Hadi nyasi. Basi sawa.
Waambieni hata nyasi ya nje ni mzuri, waambie goalkeeper na wachezaji Waarabu, hata nyasi ya nje mzuri, wakuye tulale, wakuye tulale, wakuye tulale, wakuye. Masala
Inuka, inuka basi.
Mwacha inuke, mwacha inuke.
Inuka basi.
nataka nikwambie kitu kimoja. Nalingi koyebisa likambo moko. Michuano ya kimataifa, timu inapokuwa inashiriki inawakilisha vitu nyingi sana, ikiwemo nchi, kwa sababu inatambulika na kiserikali.
Ndio.
Simba kitaifa, Tanzania hamna timu kama Simba. Toka kitaifa, njoo kiukanda, East Africa, nchi ya Kenya, Tanzania, Uganda, hamna timu inawakilisha international isipokuwa Simba. Ongezea ukanda Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, hamna timu inawakilisha international isipokuwa Simba. Ongeza na majirani Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Kongo na nini wana na Somalia na Sudani, hamna timu inawakilisha international isipokuwa Simba.
Na Zambia, Malawi,
Njoo sasa tunasema njoo hata hiyo ni kikanda.
Uganda.
Vile vile fatana hata tunasema kiumoja.
Yaani Umoja wa Afrika Mashariki.
Uko naona umoja wa jumuiya ya SADC.
Nishakuelewa.
Uko naona umoja wa nchi za jangwa ya Sahara inao nchi 16.
Nishakuelewa.
Ni nchi mbili pekee katika manchi 16 ina timu ambayo inafanya michuano ya kimataifa ambayo ni Tanzania panayo Simba na South Africa panayo Mamelodi na timu ile nyingine.
Ndio.
Sasa ukichukia Simba kufanya vibaya unaaibisha, kwa sababu wale kafu wanaangalia taifa na ukanda. Maana yake hapa alikuwa anasema ukanda wa East Africa soka yao iko chini, ila Simba ndio inafanya sisi tumulike soka wa Afrika. Ukichukia Simba kwa sababu imetolewa, wewe utakuwa huna akili, wewe mjinga.
Ndio.
Hauna akili, wewe uko mjinga, kwa sababu sio Simba, ni ukanda.
Yaani East Africa yote.
Simba na kuvalisha nguo. Ndio maana hata wa Gor Mahia wanani wote wanaombea Simba, ila wewe mtu hapa unakala Kariakoo unaombea Simba mabaya.
International.
Hiyo sana Mayele.
Unakaa wapi?
Unakala hapa wa Kariakoo, sitaki Simba ifungwe itolewe, Simba ifungwe itolewe. Simba inawakilisha kitaifa, kiukanda na hata kijumuiya, jumuiya ya SADC. Simba tunawakilisha international.
Simba hiyo.
Nakuelewa Pepele basi.
Ikitolewa ina maana jumuiya ya SADC ilikuwa inaenda na aibu Afrika.
Wangedhalilika.
Ingedhalilika. Simba ndio tunabeba hapa. Simba imeshinda, maana yake Yanga imeshinda, maana yake Gor Mahia imeshinda, Kongo imeshinda, wa TP imeshinda, wa Sudan wameshinda, wa China.
Kongo
Kwa Simba imebeba
Na Mungu naye kashinda.
ba penyoso ya East Africa.
Kashinda.
Sawa, master. Wakati mechi inaendelea, hakukuwa na pressure kwamba wanaweza kufanya jambo.
Mimi hamuna kitu.
Kwa dakika 90.
Wamepiga hata shuti gani ya kusumbua sisi. Ndio maana mwalimu alitoa kiungo mkabaji. Ngoma kisa wanatafuta goli.
Katoa ngoma kaka Wesu.
Aweka Wesu pale tuendelee kupush.
Performance ya Musa Kamara.
Ogopa mtu anamtoa Mwarabu alafu Mwarabu mwenyewe anatokea Misri.
Ogopa.
Afrika, Afrika, Afrika Mwarabu ni Misri tu, hata kwenye kimata, hata mwenye mabaibo imeandika
Ogopa.
Wengine tuwapemba.
Wa Misri ndio Waarabu.
wa Misri tu, wengine wote master nanga wako Kondoa.
Wa sikiliza Mpenja, Mpenja.
Waarabu wako wapi?
Wa Morocco, wa Algeria, Waarabu ya Kondoa, Waarabu ya Kariakoo, Waarabu pekee ni ya Misri.
Kondo.
Ndio maana wanaumia sana Dunia yote imejua Mwarabu pekee ni Misri, hata maandiko inajua. Na wale wa Pakistani ya wanani hapa Afrika keba
Mpenja, sikia. Ngoja kidogo. Mpenja.
Masala ngai.
Master, mimi nikushukuru.
Jamani, tunataka tumshukuru Mungu.
Amen.
Waislamu mshukuru ni Mungu, Wakristo tumshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Jamani, hii machi sisi tulikabidhi Mungu akatutukana.
Ndio.
Watu hawakujua Mungu aliwafanya watu wenye akili ya dunia hii kuwa wapumbavu. Watu wenye akili ni watu ambao wanadharau maandiko ya Mungu. Watu wa dunia hii ni wachawi. Ukiona mtu anadharau jambo yote inafanywa na mtumishi wa Mungu, huyo ni mpumbavu.
Kabisa.
Huyo ni mjinga.
Sasa.
Sio maneno yangu, maneno ya Mungu. Kwa maana Mungu aliwafanya watu wa hekima ya dunia hii kuwa ni wapumbavu. Hekima maana yake ni wachawi. Hamwajui? Hamwajui?
Tunajua.
Jamani, watu Yesu inafanana na hii nani?
Haya.
Baba unatisha, baba unatisha.
Keba.
Ongea, ongea.
Kuna mtu anaitwa Elie Mpanzu, hata mwenye maandiko ameandika. Nabii Elia aliwaita wana Israeli waovu
Ongea baba, ongea, ongea.
Mungu ni Mungu tu.
Bado hajakusikia.
Mungu Baba.
Mpanzu anatukumbusha mtoto mmoja.
Bana huyo ni usikate. Bana huyo ni Master Nangai. Papika Pakonkolo bana Talam Mandala.
Niambie, niambie.
Chapa Mwarabu.
Kwanza ni jambo la kushukuru kinchi. Huu ukombozi unaoona sio ukombozi wa Simba tu. Ukombozi wa wanahabari, ukombozi wa Tanzania, ukombozi wa nchi, ukombozi wa vilabu vyote Afrika Mashariki ni ukombozi. Baba Kiroho kakabidhiwa mechi, Shehe mkuu wa Dar es Salaam kakabidhiwa mechi. Kwa hiyo nguvu za Mungu haziwezi kushindana na Mungu na nguvu za shetani.
Ongea baba.
Narudia, huu ukombozi ni wa wanahabari. Huu ukombozi sio wa Simba peke yake, ukombozi wa Yanga, huu ukombozi wa ligi kuu Tanzania, huu ukombozi wa rais wa nchi Samia Suluhu. Nguvu za Mungu haziwezi kushindana na nguvu za shetani. Leo Mungu kasimama.
Ndio.
Mungu leo kasimama na sisi. Tumemwalika Mwamposa, tumemwalika mkuu wa shehe mkuu wa Dar es Salaam kwa ajili ya Allah subhanallah.
Ongea baba.
Nisikilize hii taarifa mpekeni Israfaeli. Hii taarifa mpekeni Ambukile, waambie redio zetu zisikilizi tena wana Simba.
Dangu mambo.
Safi mambo, safi.
Kwema. Mimi niambie leo kilichokosha zaidi.
Mimi kilichonikosa zaidi unajua ni nini? Mpanzu.
Panzu.
Alipita katikati yao akaenda mbele.
Okay.
Ananikumbusha unajua nani?
Nani?
Ah, mnamjua yule mtoto mmoja mfupi fupi hivi.
Nani?
Miquissone.
Ah, Miquissone yule wa moto.
Miquissone wa moto yule.
Mpanzu
Unajua nikwambie kitu?
Yule 2020.
Ukiona jambo limeandaliwa, wakaitwa viongozi wa dini, hawajabaguliwa Wakristo wala Waislamu. Wallahi tunapita kwa uwezo wake, ala hatujaroga na hatuna mpango huo, na sisi sio mambo zetu.
Na wale walikuwa wanatutukana.
Watu yuko na nyie.
Mungu ndo kila kitu katika maisha yetu.
Sawa.
Kila muombaye kwa unyenyekevu anajibiwa.